Waswahili wanasema ukiona manyoya ujue huyo tayari kashaliwa, na ukisikia kelele za wananchi ujue basi mambo ni bulbul, yani mambo yanaendelea kuwa swadakta kabisa katika upande wao, kwa maana hii leo ameweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu NBC Premier kwa mara ya pili mfululizo, yani huu ni mwaka 2022-23 Young Africans wametawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi baada ya kuweza kumchakaza vibaya Dodoma Jiji kwa magoli 4-2. Walikuwa ni Young Africans kupitia kwa Kennedy Musonda waliotangulia kupata goli mnamo kipindi cha kwanza, lakini Collins Opare akaja kusawazisha na Abdalla Saif Kalia akaja kuongeza kwa upande wa Dodoma Jiji, ambapo pressure iliendelea kubwa kwa mashabiki, lakini Nasreddine Nabi na benchi lake la ufundi wakasema fresh, haina tabu, sisi tunaenda kutengeneza kitu ambacho kitaturudisha katika mchezo. Aliweza kufanya substitution za maana kumuingiza Mudathir Yahya Bas, Kinda Clementino Mzize, lakini pia aliyeweza kupigilia msumari mwingine huu ni Faridi Musa Malik, na yeye aliweza kutokea benchi. Kwa maana hii leo wachezaji waliotoka benchi kuingia ndani wameweza kufunga magoli matatu na kuifanya timu hiyo kuweza kutawazwa kuwa mabingwa. Alikuwa ni Mudathir Yahya Abbas ambaye alipiga chuma mbili. Huu tukumbuke aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo na alivyoweza, yani ni historia, ni kama vile tu alivyokuja katika dirisha dogo na ndivyo ameingia kwa muda mchache pia kuweza kuisaidia timu yake kutawazwa mabingwa katika viunga vya Chamazi, lakini furaha ikiwa ni ya Jangwani. Hiyo ni namna gani? Kwa maana tunaona Young Africans wanaendelea kudominate hii ligi ya Tanzania kwa miaka miwili sasa. Je, nini kifanyike kwa timu nyingine na timu nyingine itafanya nini ili kuweza kumpokonya Young Africans ubingwa? Kwa maana ligi hii ndo tayari ishatamatika kwa upande wa ubingwa, ila mechi bado zinaendelea kuchezwa kwa maana timu zina michezo 28, nyingine 27. Hii ndo ligi kuu ya NBC na hii ndo Young Africans. Kongole kwa wananchi, kongole kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wameendelea kuwa wakisupport timu yao kwa kila namna. Na hii ni Perfect Media TZ. Kikubwa zaidi wewe ni kusubscribe. Baada ya kuwa umesubscribe una turn on notification ili kila update ziweze kukufikia popote pale unapokuwa. Asante.